Leo katika university tulizo nazo leo katika nchini hapa, nchi yetu hii, university ambazo watoto wetu wanakwenda kusoma leo, siku ya Ijumaa jioni, university, unaona watoto wanaosoma university wanajua maneno haya ni ya kweli au si ya kweli, nendeni mkawaulize, watawaambia. University, idara ya chuo kikuu, vyuo vikuu tulivyonavyo leo, inasimamia katika budget yake, inatoa kila Ijumaa jioni, inasimamia wanakwenda kununua maboksi zaidi ya 50 au 100 ya condom. Zinakuja zinaletwa pale kwa wanafunzi. Ah, shikeni bure, shikeni, zinagawanywa kwa Ijumaa jioni saa 10. University hiyo zinafanya. Haya jamani, nani ataka condom? Haya hizi. Condom. Kait lilislami wal muslimin. Hizo ndio university wanakwenda kusoma watoto wetu hapa leo. Ndio maana ile aliyotaja Mtume alayhi salatu wasalam, inafika wakati yule aliyeshika dini yake ni kama kalqabid ala aljamra, kama aliyeshika kaa la moto. Ndio huu wakati huo ikhwan, kama ameshika kaa la moto. Sasa mtoto wa Kiislamu yuko pale akiangalia hivi, anakuta wale jamaa wanabeba zile wa vipi bwana, hutaki moja? Kurushie moja. Siku ya kwanza hataki, Ijumaa nyingine hataki, Ijumaa nyingine shetani amwambia, hebu chukua na wewe moja ujaribu bwana, ama hawa jamaa watakuona wewe si mwanamume. Na wewe shika bwana. Kidogo kidogo jamaa, wal iyad billah, in kharata fi fawahishi, fi alfawahish wa zina, na yeye anajitumbukiza katika mitaro kama hiyo ya uzinifu wal fawahish wal iyad billah. Bala hadha kait lilislam wal muslimin, ambayo inaingia katika mujtamaat ya Waislamu, na ndio maana Waislamu wanakuta changamoto kubwa katika inayotokamana na mazingira. Sasa Muislamu anakuambia sasa nimpeleke wapi? Wewe mwenyewe angalia umpeleke wapi. Lakini angalia balaa kama hizi leo zilivyoingia katika mujtamaat za Kiislamu, mpaka katika vyuo vikuu, mpaka katika mashule, na mpaka katika wapi ya ikhwan.
Kwa internet juzi, kwa social media juzi, niliona msichana akiongea kuhusu vile venye watoto wanakuwa recruited, na hali sisi wazazi hatujui hayo. Mtoto wako akija nyumbani akiwa hataki kwenda shule, muulize. Kuna walimu wengine ama shule zingine ziko na hiyo tabia ya kurecruit ma lesbians ama magay. Wanajaribu kuambia watoto kwamba ni haki yao za kimaumbile kukuwa na mahusiano na mtu yote, na katika kijamii ama katika kidini si ruhusa, inakatazwa kabisa. Kwa hivyo nafikiri ni kukua tu uangalifu kama wazazi kwa watoto wetu, alafu tuwahimize watoto, ukuwe sana rafiki ya mtoto wako. Mtoto wako akiona jambo lolote atakwambia, lakini wewe ukiwa kila wakati una brush off mtoto, yani si rafiki yako, hana ule uwazi na wewe, si wa kike wala si wa kiume, utaona ndo siku moja ameingia hizo mambo. So fuatilia tu mtoto wako. Na mimi husia kitu kimoja, mimi watoto wetu kama inawezekana, wazazi tujihimize sana watoto waende shule asubuhi, jioni warudi nyumbani. Hizi mambo za boarding hizi si mambo za Waislamu kabisa. Siwaambii wazazi wangu wa Kiislamu wenzangu, nawaambia ukweli. Mambo shule za boarding ndio zinafanya hizi mambo. Wewe kama mzazi halisi na unafuata sheria ya Kiislamu, mtoto wako lazima alale kwako mpaka ile siku, kama ni mume akuwe na miaka ameoa, kuna nyumba yake, ama kama ni msichana wakati amebalehe umemwozesha ndio aenda kwake. Lakini mtoto hukaa kwa nyumba ya wali wake ambaye ni mzazi. Kwa hivyo ni kwa watu waangalifu tu inshallah, na Allah atatuongoza. Tuombe sana uongozi wa Mwenyezi Mungu inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.